طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Bismillah, salatu wassalam ala rasulillah. Ikhwani, tukutana katika halaka ya 14 katika kipindi chetu cha namna gani tunufaika na Qur'ani, na tupo katika mahata ya pili ambayo ni mahata ya tauba. Inatakiwa watu tutubie kwa Allah subhana jalla jalalu, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah mtukufu nyote kwa pamoja enyi waumini ili mpate kufaulu. Na katika hadithi tukufu imekuja kwamba Allah mtukufu anasema, ya ibna adama, ewe mwanadamu, lau ataitani bidhunubi anana sama, lau kama utanijia kwa madhambi yamefika mbinguni, la ataituka bimithlihi bilmaghfira, ningekuletea mfano wake kuwa unasamehewa. Na lau kwamba mwanadamu atamwendea Allah subhana jalla jalalu akiwa na madhambi ya kila namna, biqirabi samawati wal ardh, imejaa mbingu na ardhi, basi Allah mtukufu angempa msamaha. Almuhimu arejee kwa Allah subhana jalla jalalu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi imekuja kwamba Mtume alikuwa anasema, istaghfiru rabbakum fa inni astaghfiru llaha 70 mara kulla yaumin, muombeni msamaha Mola wenu, kwa hakika mimi ninamuomba msamaha Allah subhana jalla jalalu mara 70 kila siku. Wa fi riwaya 100 mara kulla yaumi, mara 100 kila siku. Kwa hivyo tujitahidi katika tauba. Toba inatufungulia milango, toba inatufungulia madariki, uwezo wa kufahamu Qur'ani. Toba inatuwekea wepesi wa kuweza kuitabiki na kuifanyia kazi Qur'ani katika maisha yetu ya kawaida. Kutoka katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Alghammawi, barakallahu fikum.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا